Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie picha za uchi katika nyumba za ibada. Dunia yetu ni nzuri sana endapo ukitafsiri vizuri, lakini dunia yetu ni mahala pa amani na mahala pa kukutanisha sisi wanadamu, huku tukijifunza kubadilishana ujuzi mbalimbali na kuacha ujuzi huo kwa vizazi vijavyo. Lakini lengo letu kuu tutimize matakwa ya Mola wetu, tuishi vile Mola anavyotaka. Tazama ujuzi wa kuchonga picha. Je, hizi picha nani kachonga na kwa lengo gani? Kibaya zaidi kwetu na kizuri kwake, ikawaje kaziweka katika makanisa. Picha hizi zinaonyesha uchi wa mwanamke. Tumeficha ili kulinda maudhui na miongozo ya kimtandao. Katika grupu letu la WhatsApp la HMG, mjadala huu ulijadiliwa pasina kufikia mwafaka. Wengi hawajui kuhusu hizi picha, nani aliziweka katika makanisa. Ndipo HMG tukaingia katika utafiti wetu mdogo. Hebu turudi nyuma kidogo. Katika zama za kati, Papa alikuwa mmoja wa watu wenye ushawishi mkubwa zaidi. Alikuwa na nguvu sana, hata aliweza kuwafukuza wafalme wa dola takatifu ya Kirumi. Mmoja wao alilazimika kupiga magoti mbele ya Papa na kuomba msamaha kwa matendo yake yasiyo ya haki. Hata hivyo, si Papa tu wa Roma waliotoka kwenye uwanja wa walimu. Bado kuna watu ambao waliacha historia katika historia. Tutazungumzia kuhusu mtu mmoja leo ndani ya HMG. Tutamjadili Mheshimiwa Konrad von Gottstaden. Alikuwa mwana wa kanisa la Cologne nchini Ujerumani. Haijulikani hata kwa kweli katika mwaka gani alizaliwa, aidha mwaka wa 1198 au 1205. Hata hivyo, tayari katika mwaka wa 1216 alichaguliwa machafuko, na miaka 10 baadaye alikuwa lekta wa kanisa kuu huko Cologne. Wakati wa miaka 10 ya huduma yake alipata sifa mtu asiye na msimamo mgumu. Mnamo mwaka 1238 askofu mkuu wa Cologne alikufa na wachungaji wa kanisa walichaguliwa Konrad kwa muda mfupi. Mara moja akaviringisha mikono yake akaamua kuchukua vitu vyote hivyo mikononi mwake na akaingia katika mfululizo wa maadili na watawala wa kidunia wa jirani, aristokrasi, ambao walijaribu kuzuia kiongozi wa utawala pekee huko Cologne. Hatimaye alifanikiwa. Wafundi waliinua vichwa vyao na kuchukua baadhi ya ushawishi wa watu maarufu. Hivyo jiji la kujitegemea limehamishiwa chini ya mamlaka ya kanisa. Huu jamaa alichukua mamlaka ya kiserikali na kuihamishia katika kanisa. Mwaka 1239 pande zote mpya za mapambano kati ya nguvu za kidunia na Roma ziliongezeka. Mwanzoni Konrad alichukua msimamo wa kifalme, lakini kwa sababu zisizo za wazi alihamia kwenye kambi ya mshindi wa Mungu dunia katika uongozi wa kanisa. Baada ya kifo cha mpinzani wa zamani wa Papa, Mfalme Frederick wa Pili, Konrad aliweza kumteua kizuizi wa Rumi Henry Raspe, mfalme wa Ujerumani. Na baada ya Henry kufa miezi 6 baadaye, Konrad aliweka kiti cha enzi cha mfalme mwingine William wa Holland. Miongoni mwa mapigano haya, kiongozi wa koloni aliweza kujenga kitu kipya. Hapa vilikuwa vitu vya uongozi katika kuogopa upapa, huku Konrad akitaka watu wake waongoze dhidi ya dola la Rumi. Mnamo mwaka 1248 alijenga kanisa la Koloni upya ambalo lilijengwa kwa miaka mia kadhaa. Kanisa hili la kushangaza kweli ni moja ya makanisa makubwa zaidi katika Ulaya, na serikali ya Ujerumani hutumia pesa nyingi kila mwaka kulitunza. Kwa amri ya Konrad, miaka 15 baadaye, mkutano mkuu wa jiji la jirani la Xanten uliwekwa. Askofu mkuu na papa walikuwa na tifu. Baada ya kifo cha askofu mkuu wa Mezi, watu walidai Konrad kupata uzito mkubwa kuwekwa kwenye nafasi hii, lakini papa aliamua kwamba hawezi kukaa katika mikoa miwili ya Ujerumani wakati huo huo, na hata kukataa jina la jukumu la papa nchini Ujerumani. Kufuatia kuzorota kwa uhusiano kati ya makanisa, uhusiano kati ya askofu mkuu na mfalme William pia uliharibika. Von Gottstaden hakuacha na kifo cha William kilimngojea. Katika uchaguzi, mfalme mwingine wa Ujerumani aliuza kura yake kwa fedha nyingi kwa Richard, ndugu wa King of England Henry wa tatu. Matokeo yake Richard akawa mfalme, na miezi michache baadaye Konrad von alimvika taji huko Aachen. Katika mwaka wa 1261 askofu mkuu alikufa, na wenyeji kwa kushukuru alitengeneza ukumbi wa mji na kuchonga masanamu.
Uchongaji wa Conrad unasimamia kwenye puto, inaonyesha autofellatio. Autofellatio ni tendo kama mtu anachochea uume wake kwa kinywa chake. Wananchi gani waliotaka kusema kwa uchongaji huu haijulikani, lakini Conrad ndiye mchongaji mkuu wa masanamu haya kwa lengo la kuchochea uume wake. Lengo la kuchochea uume wake itabaki kama siri yake. Kuwekwa kwake kanisani ni ugomvi wake na mapapa wa Roma. Hivyo masanamu haya yaliwekwa katika makanisa kwa lengo la vita vya Roma na Ujerumani. Hii ni HMG.